Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, nikukaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu kwa jina la Saini ya Vijana, kipindi ambacho kinakujia katika runinga yako pendwa kabisa Africa TV2. Na kipindi hiki huwezi kukipata katika TV nyingine yoyote zaidi ya hapa kwetu Africa TV2, kipindi ambacho kinaangazia zaidi masala ya vijana na mambo mbalimbali kuhusiana na jamii yetu kwa ujumla. Na leo hii kama ilivyo kawaida, niko na mgeni hapa kwetu na nipo na mgeni Hussein Bakari, kijana ambaye ukimuona mwenyewe unafahamu leo kwamba tupo hapa katika kupewa madini. Ama hakika muonekano wake tu unaleta taswira ya nini ambacho tunaenda kukizungumza katika siku hii ya leo. Leo mtazamaji wa Africa TV2, kama unavyofahamu, kipindi hiki huwa tunazungumzia masuala ya kijamii hasa, mambo ya vijana hasa, lakini leo hii bahati kubwa kukutana na Brother Hussein Bakari katika kuhakikisha kwamba tunazungumzia mada inayokwenda kwa jina la hali ya ajira miongoni mwa vijana wengi, na wengine wako ambao wamesoma wana elimu kubwa mpaka hii leo, lakini wapo majumbani hawajai kuajiriwa, na wengine pia wameshindwa kujiajiri mpaka leo, lakini sifahamu pia tatizo liko wapi. Leo Brother Hussein ndiye atakaye tupa mlolongo mzima kuhusiana na swala zima la hali ya ajira mpaka hii leo ipoje kwa vijana. Hii hali inasikitisha sana, inatuhuzunisha sana vijana ambao tunajitahidi kuingia madarasani na kukaa na kupiga sana kitabu, lakini mpaka leo pengine uko hapo unanitazama, una mwaka wa tatu, una mwaka wa nne, upo nyumbani hujapata ajira na hufahamu pia uipataje ajira. Lakini leo hacha tuangalie hali ya ajira hasa kutoka kwa Brother Hussein, atatuambiaje kuhusiana na swala hili. Brother Hussein, kwanza kabisa kwa kuanza, ningependa uwasalimie watazamaji na ujieleze majina yako na utuambie wewe ni nani hasa, ili wapate kufahamu wanayezungumza ni nani hapa.
Naam.
Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina mimi naitwa Hussein Jumanne Bakari.
Na
Katika kuihudumia jamii mimi ni mkuu wa shule. Mkuu wa shule ya Kongowe Islamic iliyoko Temeke, Dar es Salaam.
kuwa shule. Na
Mbali na kuwa mkuu wa shule, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa kitengo cha elimu katika taasisi ya Pamoja Foundation.
Pamoja Foundation.
Yes, mbali na kuwa mkurugenzi wa kitengo cha elimu, pia ni mwezeshaji wa program ya Project Management ambapo kwa hapa Tanzania inasimamiwa na NICE Tanzania.
Naam.
Mbali na hapo ni mkufunzi mtaalamu kwa maana ya professional trainer.
Sasa
Yes.
mtazamaji wa Africa TV2, kama unafahamu hali ya ajira ilivyo bana, leo tumemkamata Brother Hussein hapa, atatuambia vizuri kuhusiana na hali ya ajira ipoje, kwa sababu miongoni mwa vitengo vyote alivyovitaja hapa ambavyo yeye ni miongoni mwa sehemu kubwa katika maeneo hayo, basi yeye ana uwezo wa kutusaidia zaidi. Kwa hiyo kama unatazama kipindi hiki, nadhani utakuwa umefaidika sana, na tukitoka hapa basi unaweza ukatupigia simu pia tukupatie namba yake. Inawezekana brother akakusaidia vikubwa sana. Na Brother Hussein, nimeona umetaja wewe ni mwalimu Kongowe Islamic, lakini pia ni mkurugenzi wa Pamoja,
Na mkurugenzi wa elimu.
mkurugenzi wa elimu katika taasisi ya Pamoja Foundation.
Elimu, yes. Pamoja Foundation. Yes.
Ah, mashallah. Mtazamaji wa Africa TV2, tuko na Brother Hussein Jumanne Bakari, na moja kwa moja tuende katika mada ya siku hii ya leo kuhusiana na swala zima la hali ya ajira. Brother Hussein, tunafahamu hali za ajira zilivyo katika nchi mbalimbali, sio kwetu tu, pia Tanzania. Lakini labda kwa kuanzia hapa, kuna ambaye afahamu labda tukizungumza ajira tunazungumza ajira ya namna gani au kwa upana gani, ama ni nini hichi, ni kitu gani hichi ambacho tunakizungumzia hapa? Labda tuanze kufahamu kwanza ajira ni nini, ili kwa mtazamo mkubwa wa watazamaji wanaotutazama hivi sasa waweze kuelewa hali ya ajira ni nini, alafu ndio tuje tuzungumzie hasa hasa undani wa ajira yenyewe. Karibu.
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa mwaliko huu na mada hii.
Naam. Karibu sana.
Asante. Mada ni mada nyeti. Ni mada nyeti kwa sababu unapoizungumzia ajira kiuhalisia unakuwa unagusa ustawi wa maisha ya mtu.
Kabisa kabisa.
Sasa.
Na hiyo ni kwa taswira ndogo, lakini kwa taswira kubwa, unapokuwa unaizungumzia ajira unagusa pia uchumi wa nchi, kwa sababu ajira ina mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa nchi.
Wa nchi. Sasa.
Kurudi kwenye swali lako, ni msingi, ni vizuri zaidi watu kufahamu tunapokuwa tunazungumzia ajira au tunaposema ajira tunamaanisha nini?
Naam.
Yawezekana kuna watu wanasema hawana ajira, kumbe wakishapata maana ya neno ajira wakasema kumbe sisi tuna ajira.
Kabisa. Tuna ajira.
Na kuna wengine wanasema hawana ajira, kumbe wana ajira, wakishajua maana neno ajira watasema kumbe hatuna ajira.
Ajira.
Ajira, maana ya neno ajira ina maana nyingi, lakini kubwa ni mbili.
Sasa.
Maana ya kwanza nasema ajira ni utendaji kazi ambao mara nyingi umerasimishwa kwa makubaliano ya pande mbili. Maana pande ya kwanza ni mwajiri na pande ya pili ni mwajiriwa.
Mwajiriwa.
Hiyo ni maana ya kwanza.
Sasa.
Maana ya pili tunaweza kusema ajira ni kitendo cha kufanya kazi kwa malipo. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anafanya kazi alafu mwisho wa kazi yake akahitajia malipo, basi hiyo ni nini? Hiyo ni ajira.
Ajira.
Lakini maana ya tatu ya neno ajira, ambayo hii sasa imefasiriwa na wachumi, wanasema ajira ni kile kitendo cha mtu aliyofikisha umri wa kufanya kazi na akafanya kazi ya uzalishaji kwa malipo, basi hiyo tunasema ni nini? Ni ajira. Kwa hiyo kwa muktasari, hiyo ndiyo maana ya ajira.
Sasa.
Kazi yoyote ile ambayo mtu anafanya kwa makubaliano baina ya pande mbili, kwa maana mwajiri na mwajiriwa, alafu kazi hiyo ikawa inahitaji malipo baada ya ufanyikaji wake, basi tunasema hiyo ni nini? Hiyo ni ajira.
Ni ajira. Sasa shukran sana Brother Hussein kwa maana pana sana. Na miongoni mwa maana hii ambazo umenitajia hapa, miongoni mwao zimenipanua pia fikra kwa maana ya kuleta swali hili mezani. Kwa jinsi ambavyo umetafsiri ajira inanipa picha ya hali ya ajira katika nchi yetu.
Sahihi.
Lakini pia swali jingine inanipa picha kwamba namna gani mtu unaweza ukaipata hiyo ajira ambayo tunaizungumza hapa. Tukianzia hapa, changamoto ni nyingi sana katika upatikanaji wa ajira. Kesi kubwa hivi leo ni nimesoma, nina miaka 3, nina miaka 4, nina miaka 5 nipo nyumbani, lakini sijapata ajira. Lakini je, ajira hizi ambazo tunazungumza sijapata, wakati unamaliza kusoma huko katika ajira zenyewe kunahitajika, kuna vigezo, pengine mtu uwe na uzoefu miaka 3, uzoefu miaka 5, hatujui tunazipata wapi. Labda tuanze kuzungumzia zaidi hasa hapa, ajira hii mtu anaipataje?
Kitu cha kwanza ambacho tunaweza au nikasema namna gani ambavyo mtu anaweza akapata ajira, kwanza ni kuwa na kigezo cha kuajirika.
Kuajirika.
Kuajirika. Unaajirika?
Neno tata kidogo hili.
Kuajirika ni pale ambapo tunasema mtu amekidhi vigezo vya ile ajira ambayo yeye anahitajia au anaitaka.
Sasa.
Kama ni mwalimu, tunasema huyo ni mwalimu by profession, kwa maana kwamba kasoma form 1 mpaka form 4. Kuna wale ambao wameenda certificate kwa maana ya grade A, kuna wale ambao wameenda diploma, kuna wale ambao degree na level zingine.
Sasa.
Una sifa hizo. Mbali na kuwa na sifa hiyo ya kielimu, una ujuzi wa ziada ambao utakufanya wewe sasa kuwa kuwa bidhaa inayohitajika? Hapo ndo tunakuwa tunazungumzia kuhusu kuajirika, kwamba una elimu sahihi, mbali na kuwa na elimu sahihi, una ujuzi ambao unakuongoza wewe kukamilisha majukumu yako ipasavyo.
Mm.
Hako ni kuajirika.
Mm.
Kurudi katika swali lako kwamba mtu atapataje ajira. Kitu cha kwanza ni hicho nilichokisema kwamba unaajirika.
Mm.
Sasa hivi kumekuwa kuna swala la uzoefu kwa hasa hasa kwenye sekta binafsi.
Mm. Naam.
Mtu yuko mtaani kwa takriban miaka 3, au tunasema mtu ametoka leo chuo, sawa, akipeleka maombi ya kazi sehemu fulani ili aweze kupatiwa ajira, anaambiwa una uzoefu katika hiyo kazi kwa muda gani?
Mm. Mm.
Kwa maana kwamba watu wanaajiriwa kwa nini? Kwa uzoefu.
Mm.
Kijana aliyotoka leo chuo atapataje uzoefu?
Naam.
Huwa nazungumza na vijana. Moja ya kitu kinachosababisha vijana kukosa uzoefu wa kuajiriwa au kukosa ajira kwa kigezo cha kukosa uzoefu ni kutokuwa tayari wenyewe kupata uzoefu.
Mm.
Na silisemi hili kwa sababu labda tayari kuna sehemu mtu upo au unasema wewe huyu inawezekana hakupitia katika hiyo hali.
Mm. Mm. Eh.
Hapana. Inahitajika vijana tuishi kulingana na mazingira kadri yanavyobadilika.
Weka.
Taasisi yoyote ikihitajia kuajiri watu lazima kuwe kuna kigezo cha uzoefu.
Mm. Cha uzoefu.
Kichwani kwako wewe lazima ufikirie, mimi nimetoka leo chuo, napataje uzoefu? Njia pekee ya vijana kupata uzoefu ili waweze kuajiriwa ni kujitolea.
Mm.
Volunteerism. Sawa? Kujitolea.
Mm.
Ziko taasisi ambazo wako tayari kupokea watu ili waweze kupata uzoefu.
Mm.
Mfano, labda katika shule ambayo mimi naiongoza, sawa, tayari tuna ikama ya walimu ambayo ilofanya nini, ilotimia.
Mm. Mm. Tumia.
Lakini akitokea kijana ambaye anahitaji kupata uzoefu, hata kama sina uwezo wa kumwajiri, basi ninaweza nikampa ile nini, ile nafasi kwamba fanya kazi, jitolee, utapata uzoefu.
Mm. Nafasi.
Na baada ya hapo kama sitokuajiri mimi, basi kuna watu wengine watafanya nini, watakuajiri.
Watakuajiri.
Kwa hivyo katika msingi wa swali lako naweza nikawaambia vijana kwamba ili tuweze kuajirika, na kwa kuwa taasisi nyingi zinatutaka tuwe na uzoefu katika kazi tunazoziomba au katika ajira tunazoziomba, basi lazima tuwe na ile sense of volunteerism ili kuweza kujipatia nini, uzoefu.
Mm. Mm. Naam. Uzoefu. Mimi nimefaidika sana hapa. Labda kwa kutaka upana wa mada hii, labda uizungumzie kwa upana wake hali ya ajira yenyewe sasa, alafu tufahamu tatizo ni nini hapa ndani. Karibu.
Aha. Katika kuizungumzia hali ya ajira, kwanza jamii inahitajika kufahamu aina za ajira. Nilisema pale mwanzo, unaweza kuwa umekaa ukasema una ajira, kumbe hauna ajira.
Mm. Mm. Hauna ajira sasa,
Na ukasema hauna ajira, kumbe kimsingi una ajira.
kumbe unayo sasa.
Kwa hivyo tunaweza tukaziangalia kwa ufupi kwanza aina za ajira.
Karibu.
Wataalamu wamezigawanya ajira katika aina nyingi nyingi, lakini mimi leo nitazitaja na kuzielezea kwa ufupi aina nne za ajira.
Mm. Sasa
Aina ya kwanza ya ajira ni ajira ya kudumu au ajira za kudumu.
ajira ya kudumu.
Hii sifa ya hii ajira ya kudumu, mfanyakazi hufanya kazi kwa masaa si chini ya masaa 40 kwa wiki. Sawa?
Mm.
Ajira ya kudumu. Lakini kitu kikubwa katika ajira ya kudumu ni kwamba mwajiriwa anakuwa hana pressure ya kupoteza ajira yake.
Mwajiriwa anakuwa hana ya kupoteza ajira yake.
Hana pressure ya kupoteza ajira yake.
Naomba tukomee hapa Brother Hussein.
Na
Mtazamaji wa Africa TV2, tumefaidika sana kutoka mwanzo wa kipindi hiki wakati tunaanza. Ni matumaini yangu kwamba wengi wamekaa wakisikiliza kwa makini, hasa swala hili ambalo ni naweza kusema ni jambo kubwa zaidi ambalo linawakumba watu wengi kwenye taifa letu na vijana kwa ujumla. Pengine umechukua kalamu na karatasi ukijaribu kuandika nondo ambazo zinatolewa na Brother Hussein Jumanne hapa, alafu baadaye pengine zitakusaidia wewe kijana ambaye unatufuatilia hivi sasa katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Saini ya Vijana. Tuwe tukapata mapumziko mafupi sana, alafu kisha tukirejea hapa tutaendelea na kuangalia aina hizi ambazo ni za ajira, aina tatu zilizobaki na hii ambayo inamalizikia, tutakuja kufahamu zote kwa ujumla kwa pamoja, alafu tutafahamu nini tatizo kuhusiana na sisi vijana. Je, una ajira na ufahamu? Lakini je, kama unayo unaitumia? Tukapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea. Mtazamaji wa Africa TV2, tumerejea tena katika ungo ya pili ya kipindi chetu hiki cha Saini ya Vijana, kipindi ambacho kinakujia wewe kila siku, ambapo tunazungumzia hasa masuala ya kijamii ambayo yanaikita jamii moja kwa moja, lakini pia yale ambayo yanatuhusu sisi wenyewe na pengine yanatuhusu ni matatizo kwetu, lakini hatufahamu kama ni matatizo, lakini inawezekana ni faida kwetu, lakini hatufahamu kama kilichonacho ni faida. Leo tupo katika mada muhimu sana ya hali ya ajira, na leo tuko na Brother Hussein Jumanne Bakari ambaye kiutaalamu amezungumza na nukuu, amesema ni mkurugenzi wa taasisi ambayo ni Pamoja, kitengo cha elimu kutoka katika taasisi ya Pamoja Foundation, lakini pia ni mwalimu katika shule ya Kongowe Islamic.
kitengo cha elimu. Yes.
Hapo mwalimu, kuna sifa gani hapo kwenye mwalimu? Kitengo gani?
Mkuu wa shule.
Ni mkuu wa bana. Ni mkuu wa shule wa Kongowe Islamic. Ama hakika tupo na mtu ambaye ni sahihi kutuletea mada hii, atatudokezea changamoto na faida ambazo mtu anaweza akapata uwepesi wa kuingia katika swala zima la ajira. Brother Hussein, ulizungumza, ulituambia una faida nne, una aina nne za ajira na umetutajia moja, ajira ya kudumu.
Aina na kudumu.
Tuendelee na hapa.
Aha. Kwa hivyo tumesema katika hii ajira ya kudumu kwamba mwajiriwa anakuwa hana pressure ya kupoteza ajira yake na yale mafao, zile benefits zote ambazo mwajiriwa anahitajika kuzipata anakuwa anazipata.
Naam. Naam.
Na mara nyingi sana ajira za kudumu huwa ni hizi public employment, kwa maana ya ajira za sekta ya umma, za serikali.
Naam. Naam.
Hiyo ni aina ya kwanza.
Kwa maana yake ajira hii ni ile ambayo mtu anaajiriwa kutoka serikalini.
Serikali inasema mara nyingi zinakuwa ni hizo za serikalini.
Mfano wake mkubwa zaidi.
Mfano mkubwa, kwa sababu ajira ya kudumu mwajiriwa huweza kuacha kazi kwa hiari yake mwenyewe au akastaafu pale ambapo umri utapokuwa umefanya nini, umefika.
Sawa sawa. Umemsha. Sawa sawa.
Hiyo ni aina ya kwanza.
Sawa.
Aina ya pili ni ajira za mkataba, kwamba mtu anafanya kazi fulani kwa mkataba. Na hapa naweza nikasema taasisi nyingi za kibinafsi, kwa maana private sector zile, waajiriwa wake wengi wanaingia kwenye hili kundi la ajira za mkataba, kwa sababu mtu anaenda kufanya kazi kwa mkataba wa mwaka mmoja, meneja anasema au mkurugenzi anasema ni one year contract but renewable.
Naam. Mkataba. Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa ile inategemea na utendaji wako. Ukifanya vibaya, maana yake meneja hato renew ule mkataba na ajira yako itakuwa imekomea pale.
Ndio.
Ukifanya vizuri, basi meneja atafanya nini? Ata renew mkataba.
Atakuendeleza.
Kwa hiyo ajira hiyo ya mkataba, na hii ajira hii ukomo wake ni ukomo wa mkataba. Lakini pia mwajiriwa na mwajiri wanaongozwa na vipengele vilivyoko kwenye mkataba.
Sawa sawa.
Pande moja itapokiuka kipengele chochote katika mkataba, basi ile pande itaingia katika gharama.
Mm.
Ikiwa ni mwajiri akikeuka kipengele katika mkataba, basi atalazimika kumpa fidia mwajiriwa, na ikiwa ni mwajiriwa akikeuka kipengele katika mkataba, basi mwajiriwa atalazimika kulipa fidia kwa nani?
Naam.
Kwa mwajiri. Kwa hivyo kuna ajira hizo za mkataba, na yenyewe kama nilivyosema inamalizika mkataba unapokuisha.
Mwajiriwa. Sawa sawa. Unapotamatika. Sawa.
Aina ya tatu ni ajira za muda.
Mm.
Sawa?
Naam.
Na mara nyingi hapa ni hizi tunasema hizi hivi vibarua hivi.
Mm.
Hizo ndo tunaziita ajira za muda.
Za muda.
Mtu anaweza akatoka nyumbani akafika sehemu akaambiwa hapa kuna kazi, kuna shughuli hii, sawa, fanya, akafanya, shughuli ikiisha basi na kazi yake imefanya nini?
Mm.
Imeisha. Kwa muktadha wa maana ya ajira, ile ni nini?
Au mm.
Ile ni ajira.
Ni ajira.
Kwa hiyo inakuwa shughuli yake imefanya nini? Imeisha.
Zile tunazoziita day ya leo imesoma. Sawa sawa.
Hizo hizo. Na aina ya mwisho ni ajira binafsi.
Sawa sawa. Mm. Ajira binafsi.
Ajira binafsi kwa maana self employment.
Sawa sawa.
Sasa hii ni ile mtu ameamua sasa kujiajiri mwenyewe, sawa, kwamba kama ulivyosema mwanzo, mtu amesota mtaani, anasema sina namna, sasa naanzisha kibiashara changu hiki hapa ili kiweze kuniendeshea maisha.
Mm. Mm.
Ile katika muktadha wa ajira, na ile ni nini?
Ni ajira.
Ni ajira, kwa maana ni ajira binafsi ambayo ni mtu mwenyewe ameamua kujiajiri, kujipatia kipato ili kuweza kuendesha nini?
Mm. Maisha yake.
Maisha yake.
Sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Tukirudi sasa kwenye muktadha wa swali lako, hali ya ajira. Hali ya ajira leo kwa mimi naweza nikaizungumza kwa kuangalia vigezo vikubwa vinne.
Mm. Vinne.
Kigezo kikubwa cha kwanza, mchango wa ajira katika kukuza uchumi wa taifa. Je, ajira katika nchi hii zinasaidia kukuza uchumi wa taifa?
Mm.
Pato la nchi linakuwa kwa kutegemea ajira?
Mm.
Kwa mujibu wa takwimu mbalimbali, sawa, ni kwamba studies zinaonyesha mfano watu wa European Commission wenyewe wanasema kwamba tatizo la ajira linapoongezeka kwa 0% no, kwa 1%,
Naam. Mm. Mm.
nchi yoyote, tatizo la ajira linapoongezeka kwa 1%, sawa, basi uchumi wa nchi unapungua kwa asilimia 0.42.
Mm. Unapungua.
Unapungua, yani uchumi wa nchi unapungua kwa asilimia 0.42.
Mm. Mbili. Sawa sawa.
Sasa kwa muktadha wa nchi yetu hii
Mm.
tunaweza kusema kwamba mchango wa ajira katika kukuza pato la taifa ni mdogo, kwa sababu idadi kubwa ya watu bado hawajaingia katika soko la nini?
Mm. Sawa sawa.
Soko la ajira.
La ajira. Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
Sekta muhimu zote ambazo tungesema labda ziajiri watu kwa kiasi kikubwa bado zinaajiri watu kwa kiasi kidogo.
Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
Taarifa ya International Labour Organization inaonyesha kwamba nchini Tanzania asilimia 66 ya watu wote walioajiriwa wapo kwenye sekta ya kilimo.
Mm. Mm.
Sekta ya kilimo, na ambao wanaonyesha kwamba wana low skills lakini pia low level of what?
Mm.
Of education. Na asilimia 23 wapo kwenye informal sectors.
Mm. Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
Na tunapozungumzia informal sectors hatuzungumzii ualimu, hatuzungumzii uhasibu, hatuzungumzii uandishi wa habari, hatuzungumzii udaktari.
Mm. Mm.
Informal sectors tunazungumzia kwa mfano wa machinga. Sawa?
Sawa sawa.
Tunazungumzia yani hawa street vendors na watu wengine wote ambao ajira zao haziwezi kuwa taxed. Yani Yaani kulipa kodi kwao inaweza kuwa ni nini?
Yeah.
Ni mtihani. Ndio 23% ya watu wote waliopo katika soko la ajira wako wapi? Wako hivyo. Kwa taarifa hiyo tunaweza kusema kwamba hali ya ajira sio nini, kwa sababu asilimia na
Sasa Brother Hussein, muda wetu umetukimbia sana. Umetukimbia sana kiasi kwamba bado nahitajika mada hii kuendelea, pengine katika kipindi kingine, ili walau watu wafaidike na hiki ambacho. Lakini leo kwa kufungia kwa swali hili, vipi katika mfumo wetu wa elimu, mfumo wa ufundishaji mashuleni unatupa sana haki ya sisi wanafunzi na vijana kupatiwa elimu ya kutoka hapa kwenda hapa, ni ngazi kwa ngazi.
sahihi.
Lakini mfumo wetu wa elimu hauna utaratibu wa kutupa elimu ya baada ya kukosa ajira, kutupa ile elimu ya sisi kuweza kujiendesha wenyewe peke yetu, kwa maana hizi ajira ambazo umezitaja nyingine kuacha ya kuajiriwa, maanake hii ajira ya kujiajiri mwenyewe, hii ipoje katika ufundishaji na katika sehemu ya serikali katika swala zima la ajira na hali ilivyo sasa hivi?
Yeah.
Kwa kumalizia kwa dakika chache.
Kumalizia kwanza, naweza nikakubaliana na wewe. Ni kweli kabisa kwamba mfumo wa elimu bado unahitaji reform, unahitaji reform kubwa, kwa sababu zao linalopatikana kutoka kwenye elimu bado kama tulivyosema mwanzo haliajiriki.
Sawa sawa.
Juzi nilipata scenario moja kutoka kwenye hizi groups za WhatsApp.
Naam.
Group moja tuko na wataalamu wengi wengi. Mtaalamu mmoja akaleta complain kwamba ana kijana wake ambaye amemaliza electric engineering lakini hawezi kufunga switch ya umeme nyumbani.
Akiwa na elimu gani?
Degree hawezi kufunga switch ya umeme nyumbani na amemaliza na mashallah na upper second na nini.
Hapana.
Kwa hivyo nakubaliana kabisa na wewe, huo ni mfumo wa elimu unahitaji reform, kwa sababu inaonekana bado product inayotoka haiwezi kufanya nini, haiwezi kuajirika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Brother Hussein, sisi ni kushukuru sana. Muda wetu umetutupa mkono kabisa.
Sawa.
Inshallah panapo majaliwa tutaitana tena, pengine tuendeleze hichi ambacho tumeishia, ili kuhakikisha kwamba umma unaotutazama na watazamaji wetu wanaotufuatilia waweze kunufaika na pengine waweze kupata dondoo nzuri zaidi katika swala zima la hali ngumu hii ambayo tunayo na inatukabili hivi sasa vijana, hasa swala zima la ajira, kwa sababu bila ajira hatuwezi kufanya jambo lolote lile, maana hela zitapungua, vibaka wataongezeka.
Naam. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Mwisho wa yote brother, kwa kumalizia, ningependa na wewe udondoshe saini yako hapa kama ilivyo kipindi chetu, jina linavyojieleza, saini kwa vijana.
Naam, naam. Aha.
Labda udondoshe saini yako hapa alafu tuweze kumalizia hapa mwanzo hapa.
Okay. Hapo.
Dondosha saini yako hapa ili tuweze kumaliza kipindi chetu vizuri. Mtazamaji wa Africa TV2, akiwa ni brother Hussein Jumanne Bakari akitia saini katika karatasi yangu hapa kwamba na yeye ni kijana ambaye ameingia mkataba na mimi sasa hapa wa kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeazimia kuyafanya katika jamii yetu ya vijana, basi angalau tusipoyatimiza basi tuyafikishe kwa walau kwa asilimia tutakayoiweza, ili tuweze kuhakikisha kwamba jamii inaenda katika mahali ambapo tumetegemea iwepo. Lakini kwa wewe ambaye upo hapo nyumbani kijana, je, umeshatia saini? Hilo ni swali la kujiuliza. Jina langu ni Idrissa Mwaita. Tulikuwa katika kipindi cha Saini ya Vijana. Tukutane katika kipindi kijacho. Bye bye.